Nimekuja kuwashangilia vijana wangu, nimekuja kuwashangilia wadogo zangu, nimekuja kuwashangilia timu yetu ya taifa ya wanawake, kuja kuwapa support.
Umeshinda lakini kama vile hauna vibe hivi ama hujaridhika na magoli mawili.
Nimeridhika na magoli mawili, ni mengi sana kwa mpira, sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuruhu, kufungwa. Nimeridhika kabisa na magoli hayo magoli yaliyopatikanika, mimi nimeridhika sana.
Kiwango cha wachezaji wa timu yetu ya taifa ya Tanzania jinsi ulivyokiona leo kinakizi kukupatia matokeo ya kwamba tutafuzu kwenye hatua inayofuata?
Kinakizi vibaya mno, kikosi kiko vizuri, watoto wamejipanga, kocha yuko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, yani wako vizuri kabisa. Ndugu mwandishi, yani wala usijali, kikosi kiko vizuri sana.
Watu wanapata wasiwasi kwamba mmepata nafasi nyingi lakini mmetumia nafasi mbili tu, na wakasema kwamba Ethiopia ni wazuri sana wakiwa nyumbani kwao, wanaweza kufanya comeback ya magoli zaidi ya matatu kwenye uwanja wao nyumbani. Huoni kwamba hii inakuwa ni hatari zaidi kwa timu yetu ya Tanzania ya wanawake ikiwa kama hapa haijafanya vizuri kwenye mchezo wake wa kwanza?
Hapana, huo ni mpira na hayo ni maneno tu ambayo watu wanaongea. Mtu popote huwa anashinda, iwe nyumbani iwe ugenini, inategemea umejipanga vipi, ndugu mwandishi.
Kuna mchezaji ambaye alikuwa anatumainiwa sana, wanamuita Opah Clement ambaye ni mchezaji ambaye anafahamika, tukizungumzia jina lake linafahamika ndani ya klabu yake, lakini pia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Leo hajabahatika kuscore licha kwamba amepata nafasi nyingi. Unahisi labda wewe kwa jinsi ulivyotazama leo uchezaji wake umekuridhisha ama pengine umeona kama vile amedrop kidogo?
Hapana, yule ni mchezaji siku, yani leo niseme labda ana siku mbaya kazini, lakini mchezaji yoyote akipata nafasi basi anaweza akaitumia. Hata tusiangalie ni amecheza vibaya, labda yeye jina lake kubwa sana, labda ni mtu maarufu, tusiangalie hayo. Mchezaji yoyote akipata nafasi anaweza akatumia akascore, sio mpaka tumwangalie yeye.
Ni mchezaji gani ambaye leo amekuwa ni bora kwako ambaye umemuona na ukasema kwamba huyu anastahili kabisa, hata kama ingekuwa ni man of the match angepewa yeye?
Mimi naona goalkeeper.
Goalkeeper? Ah bwana, kwa nini goalkeeper?
Goalkeeper ndo yani goalkeeper akiwa amefanya vizuri na mabeki utaona wazuri, au mabeki wakiwa wamefanya vizuri, goalkeeper mimi utamuona mzuri. Kwangu mimi ni goalkeeper.
Amefanya vizuri.
Yeah.
Kwa wale waliofunga wote pale hakuna ambaye amekuvutia kwa uchezaji wake.
Yaani mimi kwangu mimi ni goalkeeper. Unajua mpira kila mtu ana mtazamo wake. Huyu anamwangalia huyu anamwangalia, kwangu mimi ni goalkeeper. Yeah.
Nini hasa ambacho kinakupatia msukumo mkubwa wa wewe mwanamke, kwa sababu tunaona wanawake wachache sana ambao wanasupport mpira kama hivi. Si mara yako ya kwanza kukutana na mimi na wewe, tumekutana kwenye matukio mbalimbali, timu za wanaume, Taifa Stars wakati inashiriki kwenye kombe la Ameni Chani, tulikuwa kwenye hamasa, tumezunguka, tumekuona ukionyesha vile ambavyo unawiwa kushabikia mpira wa Tanzania, vile ambavyo unawiwa kusupport mpira wa Tanzania. Nini hasa ambacho kimekuvuta? Kwa sababu wanawake wengi pengine wangekuwa kwenye michezo mingine huko, tunajua mambo ni mingi wanawake. Nini kimekuvuta kwenye mpira?
Kwanza ndugu mwandishi, mimi kwanza binafsi napenda michezo. Yaani napenda michezo, kwanza napenda mpira kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamichezo. Japokuwa sijabahatikaga kucheza hizo timu kubwa kubwa, mimi mwenyewe mwanamichezo. Napenda michezo, ndani kwetu wote kama tulivyozaliwa huwa tunapenda michezo.
Kwa hiyo nazungumza na mchezaji.
Yaani unazungumza na mchezaji lakini nacheza sana ndondo huko Uswahilini. Sijabahatikaga kupata hizo timu kubwa kubwa mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo kwanza napenda sana michezo. Pili, yani sina shughuli nyingine yoyote zaidi ya michezo ndio ambayo imenikaa kichwani, ndugu mwandishi. Hizo shughuli zingine ni za ziada tu nyumbani. Napenda sana michezo.
Tukiachana na timu ya taifa ya wanawake na wanaume, kuna timu nyingine ambayo unaisupport hapa nchini Tanzania? Klabu manake.
Ndio maana yake Simba Sports Club.
Ipi hiyo? Ah bwana.
Naipenda sana.
Kwa nini Simba?
Yaani ulisi ule naona. Yaani ndugu mwandishi, ule bila kuficha ule ni ulisi.
Ha?
Yaani mimi kabla sijazaliwa nasikia babu yangu alikuwa Simba. Babu yangu kamzaa babangu Simba. Babangu katuzaa sisi Simba. Sisi wenyewe huko basi wote familia nzima ni Simba.
Kwa maana yake ni ya kulisi.
Yaani timu ya kulisi kabisa.
Huwezi ukaihama Simba.
Siwezi kuhama hata kidogo ndugu mwandishi.
Ha?
Hata kidogo.
Ujio wa kocha mpya, kocha ambaye amecheza mechi moja, magoli matatu, pointi tatu ugenini, lakini anasema bado hajaona kiwango cha wachezaji kimekaa sawa. Wewe unavyompokea kwanza ama ulivyompokea katika mechi ya kwanza hiyo, unaona ataifikisha wapi Simba?
Yaani mimi kwanza kumzungumzia kocha kwanza naona ni mapema sana. Japokuwa yeye mwenyewe amesema hajalizishwa na kile kiwango cha magoli. Hajalizishwa kwa sababu ni mechi moja, hapendi watu wanarudisha mpira nyuma. Yaani tumpe muda kumzungumzia bado mapema sana. Japokuwa ni kocha wetu, amekaa hapa tumsubirie.
Hiki alichokionyesha hakistahili kukizungumzia.
Amestahili tuzungumzie, ni amecheza vizuri, tumeshinda sawa, lakini yeye kama yeye anasema tumpe muda na tumvumilie. Na mimi mwenyewe ni mapema sana kumzungumzia yeye.
Lakini kwamba zile goli tatu hauna cha kuzungumza kuhusu yeye.
Yaani nasemaje ndugu mwandishi? Pointi tatu tumepata, sijui ndio magoli matatu tumepata. Yaani tumevuka kwenye hatua hii kwenda hatua nyingine. Hata wapinzani wetu wakija hapa wanakuja kukamilisha ratiba. Ila kwa yule bwana kumzungumzia bado mapema sana. Ikiwa mimi kama mwanamichezo.
Mko na mechi Jumapili na ni mechi ya marudiano dhidi ya Nsingizini ya huko Eswatini. Ni mechi ambayo inakuja kuleta matokeo sasa ya kujua kama mnakwenda ama hamtakwenda, kulingana na vile ambavyo imekwisha kupitia changamoto Simba Sport Club kutokana na kipindi cha nyuma kidogo. Kuna UD Songo kama sikosei, Yes, ni timu moja inaitwa Jwaneng Galaxy ambayo ilifanya comeback ya kwa surprise Simba Sport Club, ikiwa ugenini mlipata ushindi wa magoli takriban kama matatu kama sijasahau, lakini baada ya kufika huku nyumbani kwenu dimba la Benjamin Mkapa mezi kapinduliwa. Huku mmepata magoli matatu Eswatini Ameni. Mnakuja kucheza nyumbani sasa kuja kukamilisha mzunguko wa pili na kutoa matokeo ya jumla kama mtakwenda ama mtarudi. Wewe ombi lako kubwa kwa wachezaji na viongozi wa Simba na mashabiki kiujumla ni lipi kuelekea kwenye mechi ya Jumapili?
Yaani mimi naomba kwanza mashabiki wa Simba waje waujaze uwanja, waje waiangalie timu yao, waje washuhudie timu yao, waje wamwangalie mwalimu mpya, yaani waje kwa wingi, wasiogope. Mimi na imani au Nsingizini wanakuja kama kukamilisha ratiba ya Tanzania. Wachezaji wako vizuri, wamejipanga, viongozi wako makini, benchi la ufundi pia lako liko makini.
Hatujawahi kumuona kocha wa mikazo, wanamuita hivyo kocha wa mikazo, meneja Pantev akihudumu kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Ndio mechi yake ya kwanza ambayo tunakuja kuiona hapa dimba la Benjamin Mkapa. Nyie kama mashabiki, hususan wewe, nisizungumzie wengine, wewe ambaye tunazungumza hapa, umejipangaje kwenye hiyo mechi? Kuna kitu gani ambacho kitakuwa cha ziada zaidi kukionyesha siku ya mechi ya Simba dhidi ya Nsingizini?
Au Nsingizini watakapokuja Tanzania watakuwa wamejua wanakuja kwanza, yani kwanza mwalimu wao amesema sijawahi kuiona Simba au sijawahi kwenda Tanzania. Mimi namkaribisha aje Tanzania, atafly, atakachokipata basi ataondoka nacho, atapata zawadi kubwa tu, ataondoka nayo huko kwao Eswatini. Basi sisi kiufupi tumejipanga, tuko vizuri.
Tumalize na watani wa jadi Jumamosi. Wanasema ni mechi ya taifa kwa sababu kiingilio kama hakuna maana yake ni bure, kila mtu anaruhusiwa kuingia. Umejipangaje kwenda kwa support watani wako wa jadi da Young Africans dhidi ya timu kutoka Malawi, I mean Zambia?
Watani wa jadi ndio wakina nani?
Ah bwana, umesahau
Asiwajui.
Da Young Africans
Ni wakina nani, wanatokea mkoa gani kwa hapa Tanzania?
wapo Jangwani, Dar es Salaam.
Siwafahamu.
Wafahamu Yanga?
Sijawahi kuwajua.
Una muda gani kwenye kushabikia mpira?
Na muda mrefu, ni miaka mingi sana.
Alafu Yanga wajui?
Siwajui.
Ama mdogo.
Siwajui.
Eh?
Siwajui mimi.
Aziz Ki?
Ni nani ndugu mwandishi?
Maxi Mpia Nzengeli?
Ndio nani?
Ah, Clement Mzize.
Wanatokea mkoa gani au wilaya ipi katika hapa Dar es Salaam?
Tukuonyeshe picha yako unaweza kumjua.
Huenda sina uhakika sana.
Kwa hiyo huna ratiba ama hufahamu chochote kuhusiana na mchezo wa Jumamosi?
Sifahamu. Mimi nafahamu mchezo wa Jumapili, Simba Sports Club ya Tanzania na Nsingizini kutoka Eswatini.
Tofauti na hapo hakuna kingine unachokijua.
Sifahamu.
Da, nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mwandishi.